Wa jimbo Mwanza Kusini chini ya Askofu Ndichaye, Mwanza Kaskazini chini ya Askofu Kapera, na wachungaji ambao mmekuja na washirika, kwa kweli tunawashukuru sana kwa mwitikio wenu, tunashukuru sana. Na hili swala la kurudisha kanisa letu tunajua limekuwa la muda mrefu. Mara ya mwisho tulipokutana na mkuu wetu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama ilikuwa ni kuhusu tarehe 1, na akawa ameazimia kabisa kwamba tuna haki zote za kwao, hilo halina upinzani, na akatuandikia barua.
Na akatuandikia barua.
Kinacholeta ni huu mtafaruku. Sasa ili tusionyeshe kwamba sisi hatuna busara, kwa unaweza ukaenda ziwani au mtoni ukaanza kuoga, ukaweka nguo zako pale, akaja mtu akachukua zile nguo, utatoka huna nguo, ukaanza kukutana naye. Lazima unatumia busara, na baadaye ndio utafuatilia nguo zako. Ndicho kilichotokea. Hao wenzetu wameonyesha kuwa na hali ya ukaidi, wakisingizia barua ambayo imeandikwa kutoka kwenye ofisi ya mkuu wetu wa mkoa. Wameleta hiyo barua na kiongozi wetu wa polisi wa wilaya ameonyesha hao wana shida nini kanisa hizi kanisa. Naomba muwe watulivu, kwa sababu swala hili nakala leo mkuu wa mkoa pia hapa yatadhihirika mbivu na mbichi kesho. Kesho sisi tumeona kesho sio mbali, sio mbali.
Mm.
Najua kwenye Biblia inasema hivi, kilichotarajiwa kwa muda mrefu kikikawia moyo ufanyaje?
Eh. Kuugua.
Ugua.
Mm.
Lakini isiwe tabu.
Mm.
Leo na kesho ni muda mfupi sana.
Mm.
Yaani nataka niwaambie, wala siseme kwa please. Sisi tuonekane tuko na busara. Ameagizwa vitu na kesho tutawauliza. Tutawauliza. Hajafanya chochote hata hiki kimoja. Kwa hiyo mimi naomba sana niwashukuru. Kule kuja kwenu ni ishara tosha ya kwamba tumeshakuwa na, yani kanisa limeshakuwa mali yetu. Yaani kule kuja tu kuwa hapa. Biblia inasema popote tunapokanyaga nyayo zetu nimefanyaje?
Umepewa.
Nimewapa, tukiwa wacha Mungu wa kweli. Kwa nilikuwa nawaomba ndugu zangu tuwe na uvumilivu, tusikate tamaa. Sisi kesho mapema tutakuwepo kwa mkuu wa mkoa. Vielelezo vyote tunavyo, tutaongea, tutazungumza, tutawapa hatima. Unajua kawaida ya maaskari nisiseme sana, huwa wanaanza kwanza diplomasia kama walivyofanya. Mara ya pili, mara ya tatu mtu anakuwa anatiwa, yani anakamatwa kwa nguvu na kushughulikiwa kwa nguvu. Ndicho kinachoenda kutokea. Kwa mimi nawashukuru sana kwa ujio wenu. Naomba watumishi wa Mungu, wachungaji, Bwana wabariki sana, maaskofu, waamini wenzangu, tuwe na uvumilivu, kesho sio mbali.
Sawa.
Kwa mkuu akishatoa maagizo itakuwa ni naomba tuwe wavumilivu.
Amina. Asante.
Unajua kama mkuu wa wilaya ameandika, mkuu wa mkoa akaleta barua yake pale, si mnajua kwamba sasa
Eh.
Mkuu wa mkoa anakuwa juu ya mkuu.
anakuwa
Kwa hiyo masuala yote yataenda kwake. Tukishajulisha tutawajulisha. Na naomba mje tena tena zaidi ya hapa tuliwaambia.
kwa hiyo msikate tamaa. Mimi naomba Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana sana. Niombe tu
Tutunze tu amani ambayo tumeelekezwa.
wala msiwe na maneno makali wala nini.
Kwa sababu sisi hatukuja kufanya vurugu. Hapana. Naomba niwaeleze. Mimi nimeomba hao wajaji hawa, nimemuomba askofu mkuu kukumbatia kile tulichokuwa jana pale. Na yeye ameuliza maswali tuliokuwa nayo, akaambiwa tuwe wavumilivu. Na sisi kwa busara, unajua siku zote lazima mmoja akubali ujinga ili tutunze amani. Kwa hiyo sisi tumekubali tuwe wajinga, lakini hii ni haki yetu. Hata vielelezo hivi walituandikia hivi, hata tungesoma hapa, hata nyinyi mngeshangaa sana. Imeandikwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Hawa ni watendaji wake, na hawa hayo maelekezo wamepewa wao. Sasa ni lazima tuheshimu. Sisi hatuna jeshi, sisi hatuna jeshi.
Tusimamie zoezi.
Sisi hatuna jeshi, kanisa halina jeshi.
Jeshi lina mkuu wa wilaya, lina mkuu wa mkoa. Kwa hiyo wale ndio hao wanawajibika pale. Haya maelekezo waliopewa ndio wanatuambia. Hata tuking'ang'ania hapa tutaisha kupigana ngumi hapa na kuwekwa ndani.
Mimi sikilizeni, kwa nyongeza,
Kwa hiyo tuwe wasikivu tu. Hakuna haja yoyote ya kubishana, kupambana, haina maana.
msikilize. Tukaenda huko na kweli amekuja. Kwa hiyo sisi hata kama ni changarawe, yani unajua kweli wana.
Naomba mwe waelewa tu watumishi wa Mungu. Sawa wapendwa wangu. Mwe wavumilivu, mwe waelewa, mumuelewe mkuu wetu alichosimama. Mimi nashukuru kieleweka. Mimi nashukuru. Mimi naomba tumwe sisi washirika tunawaongoza, tunatamani waelewe, wawe wavumilivu. Kama msipomuelewa huyu na nyinyi walikuwa wametangulia mbele, mtakuwa mnashangaza. Naomba tumuelewe.
Mimi naomba tusitawanyike, tumshukuru Mungu.
Ngoja mshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu ni twende vizuri. Yaani hii ni kama vile Samson alivyokuwa anadanganya danganya. Si mwisho alibanwa kwenye kona.
Bwana kuliko mabwana wote, Mungu kuliko miungu yote. Enzi yako ni ya milele, haitaisha kamwe. Ukisema neno lako ni la milele.